Barabara kabisa mtazamaji, umewadia sasa sehemu yetu ya Shajara. Kama nilivyosema hapo awali, leo namshikia zamu mwenzangu Lulu Hassan amenipa kibarua kigumu kwanza, manake ameondoka likizo fupi tu, lakini ameondoka wakati ni siku ya kimataifa wanawake. Sasa kidogo niko katika hali ya mshike mshike, lakini nafurahi manake kina dada hapa wameniaminia kwamba watanipa mada nzuri, watanisaidia katika mazungumzo yetu ya leo, tukisherehekea siku ya wanawake ulimwenguni, tukizungumzia ufanisi wao, panda shuka, changamoto na mengi ambayo wangependa yaweze kutekelezwa kwa ajili yao, kwa manufaa yao na kwa vizazi vijavyo ambavyo ni vya wanawake. Karibu sana katika studio zetu. Bila shaka ni siku muhimu na nafikiri ni siku mnaifurahia. Pengine tuanze tu kwa kutambulishana na kazi mnazofanya na mnatokea wapi. Nianze na wewe.
Na mimi najulikana kama Bahati Ngazi, lakini wengi wananifahamu kama mtoto rangi ya pesa. Mimi ni MC, mimi nafanya events, na furahisha na sherehesha shughuli, na pia nakodisha vyombo vya muziki na vijana wangu, ma DJ na ma technician, photographer, na pia vile vile mimi ni mwigizaji wa kipindi kinachojulikana Kijembe. Naam.
Hiyo rangi ya pesa utatufafanulia zaidi, maanake mimi ninavyojua noti zetu sasa hivi nchini zina rangi nyingi. Yako ni ya 100 ama 50 ama 500 ama 1000.
Ya elfu, ya elfu.
Sawa. Na wewe dada?
Naam, asante Nimrod kwa kupatia fursa kama hii sisi wanawake. Kwa majina kamili naitwa Amina Khalid Ahmed. Mimi ni mwokaji na mjasiriamali wa biashara yangu ya kuoka keki. Kwa sasa hivi niko na miaka 9 katika hii industry ya kupika keki na natokea katika sehemu ya Mombasa.
Naam.
Hapa kando kwa kupikia keki pia nimeweza kuelimisha na kuwaboresha maisha ya wanawake wenzangu.
Naam.
Nimewapatia jinsi ya kufunza upishi wa keki.
Aha.
Sasa hivi pia nimefundisha wanawake 250 katika skills zangu za mkono, na pia wana biashara zao sasa hivi, na wengine pia wamefanya kazi kwingine.
Asante sana. Na wewe dada?
Mimi kwa majina naitwa Nuru Ali, maarufu kama Afrolanka. Kwa sababu natengeneza mafuta yanaitwa Afrolanka. Na katika community yangu mafuta ya nywele.
Mafuta ya kujipaka, mtu asifikirie pengine mafuta ya kupikia na
Natengeneza mafuta ya nywele sana, mimi na focus na nywele.
Naam. Naam.
Na katika community yangu nimefundisha wanawake wengi jinsi ya kutekea nywele zao na kujikubali uzuri wao, natural beauty yani.
Asante. Naam.
Kwa majina Habiba Kikadhi. Mimi ni mama Ngozi. Kisikia Ngozi Naturals ni mimi. Nafocus sana na kuelimisha ya kwamba tunaweza kuwa katika ngozi zetu bila kutumia bidhaa zote za kubleach na nini, so kila mtu akuwe comfortable na skin ile Mungu.
Naam. Naam. Swala zuri, manake najua kina dada wanawake wengi wanatatizika na hapo, na saa nyingine unyanyapaa unawazidi, wakati mtu anajiona kwamba hafai, hajitoshelezi, ngozi yake haipendezi, umbo lake halipendezi. Nafikiri ni maswala ambayo tutazungumzia, lakini nafikiri nianze na wewe dada. Katika maswala ambayo tunazungumzia siku ya kimataifa ya wanawake, tunapozungumzia siku hii, kitu gani kinachokujia kichwani?
Naam. Mimi kitu cha kwanza Nimrod, asante kwa swali lako, ni kwamba nafikiri wanawake tumeweza kutambulika na tumepewa nafasi na kipaumbele ili tuweze kuingia katika kila opportunity ambazo zinatokea. Ndio maana hii siku ya kusherekea mwanamke ulimwengu mzima, tunafaa tuienzi na tuifurahie. Manake tukirudi nyuma, zamani ilikuwa hatutambuliki na nafasi katika uongozi, katika kibiashara tulikuwa tumewekwa nyuma sana. Na hata fikra zetu zilikuwa ni kwamba mimi nangoja tu nitaletewa. Lakini ninaposikia siku kama hii inanipatia mimi motisha, ujasiri na nguvu. Kama ni biashara basi niwekeze kwa bidii, na kama mimi basi ni mpambanaji katika shughuli zingine, ajira, basi niweze kupambana zaidi. Kwa hivyo ni siku ambayo tunafaa kuisherekea sana sana.
Kazi ambayo unaoifanya hapo awali ni kazi ambayo wanaume wameishikilia kwa muda mrefu, kama kazi nyingine vile vile.
Naam.
Pengine ilikuwa ni si rahisi kumwona mwanamke akijitokeza mbele za watu kuzungumza, kufanya ucheshi au hata saa nyingine kuigiza. Tueleze ujasiri umeanzia wapi? Toka uko mtoto umepata msukumo kutoka jamii ama ni bidii yako mwenyewe?
Naam, mimi kwanza nimekuwa mtangazaji wa redio Ambao sitataja kwa sababu ya biashara. Nina miaka 8 katika kitengo cha redio kama mtangazaji wa kipindi cha taarab. Sasa hiyo imenijenga kwa sababu ya weledi wa lugha na mipasho. Manake ndiyo kazi imeshikiliwa na wanaume kipindi kirefu, lakini sasa kama mdada na ukiwa we una weledi wa lugha na una mtiririko wa mipasho, misemo na hau, basi watu wanafurahia, ni burudani. Na pia kazi ya kwanza nafikiri nilikuwa mimi kwenye roadshow, yale magari yale makubwa ya promotion yale, nilianzia pale. Kapigwa vita, lakini Mungu akafungua njia. Baadaye basi nikashikwa mkono tukaanzisha inaitwa elimu ya jikoni, kitchen party zile. Sasa ndo nikaingia pale, basi nikawa ni burudani, manake ni wanawake watupu na wanawake wengi wameweza kunishika mkono, manake tunazungumzia masala ya wanawake, huwa hakuna wanaume. Kwa hivyo wanawake wenzangu wamenikubali kwa kiasi kikubwa sana.
Asante. Nawe dada, siku kama hii unaichukulia vipi? Kwako wewe inakupa taswira aina gani? Inastahili kusherekewa kwa namna gani?
Mimi kwa upande wangu naelewa kuwa sote tumezaliwa na mama ambapo yeye ni mwanamke. So inastahili kusherehekewa, ambapo ndo maana ikalazimishwa kusherehekewa katika dunia nzima. So haikuwekwa tu hivi hivi kusherehekea wanawake, lakini wamesherehekewa juhudi za wanawake ambao wamefanya. Iwapo saizi tunapatiwa siku moja kujisherehekea kwa zile efforts tumejijengea. So si ati ni siku ya kawaida kabisa, lakini tunaangalia wale wanawake ambao wametangulia mbele zetu, kina nyanya zetu, kina mama zetu, walikuwa wanajitahidi kivipi ili kusimama mbele za watu ama pia kufanya katika biashara ambazo hazifanyiki sana na wanaume. Sasa hivi wanawake wanaambiwa ni wanawake wa jikoni, ambapo msichana akizaliwa anaambiwa wewe fanya class 8 uende zako jikoni, lakini kama ya dunia inavyokwenda pia mambo yanabadilika. Wanawake sasa hivi wanataka nafasi katika serikali, wanataka nafasi katika biashara. Iwapo a man can do better, lakini a woman can even do much better. So ndo hivyo, mimi kwa upande wangu nafikiri kuwa wanawake ama naona wanawake wafaa wapatie kipaumbele, kwa sababu bila wanawake hata sisi pia hapa katika hiki kikao tusingeweza kuwa hapa.
Naam, asante sana. Na vile vile ni siku ambayo kwa mada ya siku inasemekana ni siku ya kusherehekea ufanisi kwa wanawake. Kwa nini tunasherehekea ufanisi?
Mimi kama mwanamke naona tumefika mbali kutoka zamani tulivyokuwa tukitritiwa, yani katika biashara, kazi, katika opportunities. Sasa hivi kuna mambo kama equality, tunapata na sisi pia fursa na sana sana ningependa kueleza wenzangu wa pwani kule, especially wanawake, talanta ziko nyingi sana, ni ujasiri hawana ama ni sauti wanaona hawana, lakini sasa hivi tuna mitandao, na kimimi binafsi mtandao umenisaidia sana kukuza biashara yangu, na nasema watoe uoga, wajiamini.
Mambo mawili hapo hapo kwa uoga na katika kukosa ujasiri. Nafahamu kwamba kuna yule ambaye hana uwezo wa kujieleza, hataki kutoa ujasiri, na kuna yule anakandamizwa kwamba akitoa sauti tu anaambiwa hapana, hii si kazi yako, wewe wafaa kuwa kwengine, usifanye hivi.
Kweli sana sana, especially katika society zetu na dini na culture, wanaume sana wanatukanyagia katika mambo ya kujitoa. Lakini naona wanaume wengine siku hizi wanakuwa supportive. Naona kidogo wanakuwa educated, yani kumsaidia mwanamke umesaidia society, umesaidia wanayo, umesaidia future, yani unaona. So na yeye pia mwanaume unajisaidia ukimpatia mke wako ama dadako support, wewe pia umejisaidia, maanake kuna leo na kesho.
Naam. Bila shaka tutakuja tuzungumzie biashara zenu, lakini nikuulize swali hili. Katika masuala ya wanawake utakuta mara nyingi unyanyapaa unaokumba. Kama unavyozungumza ni kwamba unashughulika na masuala ya ngozi, marembesho na kadhalika, lakini tueleze jinsi mwanamke alivyo, umbo lake, maumbile na kadhalika alivyo, mara nyingine inakuwa inatatiza kwake yeye kujikubali. Saa nyingine utakuta pengine nyele hazimei anavyotaka kama wenzake, utakuta saa nyingine pengine umbo lake tofauti na wenzake, kwa hivyo utakuta anajificha. Halafu jamii pia inasaidia katika kuendeleza unyanyapaa. Zungumzia swala hilo ambalo pengine linarudisha nyuma nafasi ya mwanamke kuweza kujitokeza zaidi.
Mimi naweza sema kuna kitu imewekwa kwa jamii from before. There are beauty standards. Unaona? So lazima tukue slim, tumejaza huku, tumepunguza huku, nywele zetu zikuwe hivi. Ni kama vile mtu sisi wa Afrika, unaona? Nywele zetu tunajulikana, hizi nywele za Kiafrika si mzuri, unaona? Nywele zingine zinajulikana sasa hizi ndo zina thamani. Unaona sasa ukiangalia kwa I would say hawa wanaume time ya kuchagua jiko, wataendea mwanamke mdogo aliye na nywele hizi, aliye na hivi, but hizi ni vitu sisi wenyewe tumejiekea. Unaona? And Kama kuna kitu kimekuwa kikikuwa pushed of late sana ni kwamba tunaweza kuwa tofauti na tunaweza kuwa warembo in every way. Wewe unaweza kuwa mweupe, mimi nikawa mweusi, huyo mwingine akawa brown, na sote tukawa tu in our own urembo wetu. Ukikuwa comfortable, ukijishajikubali, na I would say inaanzia kwa binafsi yako.
Kujikubali.
Ndio maana mimi natengeneza products ambazo hazi deal na nini, hazitoi, hazibadilishi rangi, kwa sababu nataka mtu akue ajihisi kwamba hiyo ngozi ambayo unayo imetosha, iko yani ndo sahihi. So haijalishi una ngozi aina gani.
Naam.
So madamu unajiangalia iko tu sawa.
Naam, asante. Tunazungumzia mada hii wakati ambapo kwa bahati mbaya, na najua tutapata kikao kuzungumzia ama nafasi kuzungumzia biashara zenu mlivyozianzisha, changamoto mmepitia, lakini nataka kwa mapana na marefu tuzungumzie swala ambalo limekuwa likiendelea hapa nchini na hata duniani, kwamba mwanamke bado anajikuta katika hali ya kwanza unyanyapaa, pili mateso na dhulma. Hapa nchini kwa mfano, kila mara tunaripoti visa ambapo mwanamke amedhulumiwa, mwanamke ametolewa uhai na kadhalika. Hayo ni masuala ambayo kidogo hayapati nafasi hata katika jumuiya ya wanawake wenyewe kuzungumzia na kuweza kupiga hatua katika kujua jinsi ya kujilinda, jinsi ya kupaza sauti ili madhara haya yaweze kuweza kuangamizwa. Zungumzia swala hili.
Naam, kusema ukweli mimi nafikiri kuna mashirika ambayo yamejitokeza lakini bado hayajaweza kufikia vile viwango vya kumhamasisha mwanamke wakati anapopata dhuluma kama ile, anajua kwamba sauti yake anaenda kuipaza wapi. Na kuipaza ndio unataka kwenda kupaza sauti kwamba mimi napuliza kipenga kwa sababu kuna dhuluma hii nafanywa hivi, lakini je, nina ujasiri gani mimi? Unaona? Kwa hivyo mimi nafikiri serikali na mashirika yote na washikadau mbalimbali, ipo haja ya sisi wanawake kuelimishwa na kujua kwamba mimi kama mtoto rangi ya pesa, iwapo nimepata dhuluma, edha ni ya kindoa, edha ni ya kimali, ama ni dhuluma ya aina yoyote ile, kama mwanamke naona kwamba haki zangu zimekandamizwa, naenda wapi? Na kule ninakokwenda naenda nikamwangukie nani? Na je, sapoti ninayo? Kwa sababu sisi wanawake tuna mapungufu yetu. Utakuta kwamba sisi kama hapa wanne, mimi tumekubaliana twendeni jamani, haiwezekani, kwa nini tunafanywa hivi? Lakini baadaye mwanamke unarudi nyuma, una hofu, edha yule aliyoko pale amekuzidi kwa fulusi, ama amekuzidi kwa sababu anamjua mtu fulani mkubwa zaidi. Wewe ukiangalia nyuma huna lawyer, huna wakili, huna nani. Unaona eh? Kwa hivyo tunataka kuwe kuna vitengo kuanzia mashinani, vijijini mpaka ngazi za juu, za kwamba hakuhitaji fulusi ya kwamba nilipe ndipo mimi haki yangu nipiganie. Kuna yule ambaye anakandamizwa lakini hana wa kumfuata, hamjui mtu, fulusi hana, atamlilia nani?
Kama tunakubaliana na yeye dada, basi nieleze rasilimali pia zimechangia katika mwanamke kuwa katika hali hii kwamba hawezi kupata haki kama anavyozungumza, ikiwa ni kutafuta haki kupitia wakili, kupitia kiongozi wa serikali, lakini unajikuta kwamba sina rasilimali, sina mtu wa kunipa pesa, sina mtu wa kuniongoza, sina mtu wa kunipeleka mahali pa kupata usaidizi. Rasilimali zimechangia katika kurudisha nyuma ujasiri, ufanisi wa wanawake.
So, naam. Kiupande wangu naweza kusema wanawake kuanzia udogoni yani wazazi wetu, ama tuseme hata sitakutaja wazazi, yani walinyimwa ile dini, kuelewa dini, kwa sababu kando ya Quran kuna Biblia pia inasema, lakini lazima mwanamke ajihifadhi, lazima mwanamke hafai kufanya tendo la ndoa mpaka awe ameolewa. Unaona, kote kwa Biblia na kote kwa Quran. So naona kuwa sasa society yetu ya sahizi yani imesahau ama imetupilia mbali masuala ya dini, ambapo ukiona tukianza kupeleka watoto madrasa, kupeleka watoto kwa church, pia wafaa wafundishe kuwa kuna mahali kama mwanamke hufai kufika katika kile kipazo, kama hata kuingia katika kile chumba na mwanamke pia mwanamume peke yake, pole, haufai kabisa. Sasa mimi nalilia sana viongozi wetu wa dini kwa kuelimisha sana na kuambia kuwa haina faida hata kama hauna pesa, jitume hata uuze tomato. Si lazima utegemee mwanamume akupatie kila kitu, kwa sababu hizi pressure zote mwanamke anaenda kinyume na dini kwa sababu hana pesa, hana kazi, nyumbani haimtaki. Sasa kama hawa viongozi waweze kummenta yule mwanamke, waambie hivi si sawa, fanya hata kuuza mayai, kuuza tomato, lakini mtu akiweza kujiendeleza, kwa sababu mwanamke akiwa na pesa, sidhani hizi shida zitatokezea kabisa.
Naam. Asante. Kwako wewe umeingia katika biashara, pengine utuarifu umeanza lini, kitu gani kikakupa msukumo? Kuna wale ambao wametegemea pengine nafasi za kuajiriwa. Je, ilitokea kwamba huwezi kupata nafasi ya kuajiriwa, Mwanamume akapendelewa zaidi katika ajira, ukaamua kufanya biashara ama namna gani? Maana ni changamoto ambazo pia wanawake sasa wanazipitia.
Kweli, especially sisi huku Afrika, na ningesema Afrika nzima. Mimi mwenyewe Nimrod usinione hivi, mimi niko na degree 2, lakini nilishindwa kupata kazi ya maana ambayo itakayonisaidia kujikimu kimaisha. Ikabidi nijirushe katika biashara. Na biashara yangu sasa hivi ina miaka 6.
Ulikwenda kutafuta kazi, kuomba, na waliokunyima nafasi, kulikuwa na sababu uliweza kutambua ni zipi ama namna gani?
Sana. Ni tu mimi naona ni hizo connection anavyosema mwenzangu, hujulikani wewe kwenu ni wapi, umetokeza wapi, ama watu hauna connection yani. Ni lazima uwe na connection Kenya hii, na hiyo inatunyanyasa sana. Mtu anafaa kukubaliwa kwa anacholeta kwenye meza. Mimi ni mtu fulani na hivi ndio uwezo wangu na hivi, na umkubali yule mtu kwa kile anachokileta. Si lazima ndo utafute ametoka familia gani, ana hela kwao hawana. Unaona, wanawake lazima tu
Kwa hiyo ikafanya uingie kwenye biashara. Umeanza lini? Na
kanifanya ningi miaka 6 iliyopita biashara yangu, na nilianza mwenyewe kwa sababu napenda kujitekea nywele zangu na watu wengi wakazipenda nywele zangu. Umefanya vipi? Tueleze. Mimi ni self taught, nimesoma theory ya nywele. Sasa na mimi katika biashara yangu sana napatiana consultation, maanake biashara yangu it's not a one shoe fit all. Ninachokifanya mimi kufanya nywele zangu ziwe nzuri haiwezi kukufaa wewe. So lazima wewe nizitest nywele zako. Niko na test nafanya na kila kitu. Alafu ndo nakueleza sasa wewe kwa nini una shida gani hivyo.
naam. Anavyozungumza nafasi kwa wanaume saa nyingine inasemekana kwamba zinakuwa rahisi kuweza kuwajibika katika kupata makazi na kadhalika. Ni jambo ambalo limetokea katika jamii, lakini kwa sasa hivi tumepiga hatua kama taifa kuweza kuwaweka kina mama wanawake katika masuala ya uongozi na kadhalika. Magavana wanachaguliwa siku hizi, wabunge na kadhalika. Tueleze kama hii ni njia moja ambayo inaweza kusaidia, hasa ukiangalia viongozi wa kisiasa kama wanaweza kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaweka njia bora, njia sawa ambayo wanawake wengine wadogo zaidi yao kwa umri wanaweza kufata wakawa kielelezo kama wao.
Unajua, kama vilivyosema, wanaume wamekuwa wakidominate sana. Unaona? Sasa tukipata yule kiongozi wa kike pale, naweza mwambia yeye, tunaweza elewana ile lugha ambayo nikimwambia mimi nimepitia hivi na hivi na hivi, so atanielewa kwa ubora ama kwa undani kuliko mimi kuenda kwa kiongozi wangu wa kiume, sio? So kama viongozi wa kike lazima ushikilie ule usukani kwa kuelimisha, hata ile kutoa ile opportunities kwa wanawake, kwa wasichana, kama ni kusomeshwa, kama ni vibarua, kama ni nini. Ukishanipa ile ujuzi, unajua mimi nikikupa pesa sasa, wewe ukinipa mimi pesa, umenipa pesa tu peke yake. But mimi ukinipa ile pesa nikibadilisha sasa, nikiweka kwa biashara, kumaanisha naweza peleka gurudumu la maisha even more.
Mbele.
Kwa sababu ukinipa pesa mimi sasa naweza fikiria labda nguo, hivi hivi.
Vipodozi kununua na
Yeah, nitafikiria hapa na leo na kesho peke yake. Lakini ikianza kupigia mahesabu nishakuwa na ile ujuzi, oh, kumbe nikipatiwa hii pesa, ni kidogo ndio, lakini nikiweka katika biashara hii itanipa ya next month na huo next year. Sasa unaona ile ukipata ile ujuzi na ukipata ile elimu ya kwamba ukipatiwa hivi ama ukipata even opportunities pia, si pesa peke yake, hata opportunity. Ukipatiwa opportunity unaitumiaje kuisongeza mbele? Sasa unaona viongozi wa kike wakiingilia kati ni kwamba wanaelewa lugha, tunaongea lugha the same, itakuwa bora.
lugha moja. Naam. Nieleze kitu gani kikakuvutia basi katika masuala ya bidhaa za ngozi? Ndoto hiyo ilianza lini? Umekuwa nayo muda mrefu ama kama dada yetu pia ilikuwa nafasi za ajira hazipatikani?
Mimi nilikuwa uni nikianza biashara yangu, na mostly ni kwa sababu nilikuwa nabidi nimefanya biashara ambayo itanisaidia kulipa fee, kumsaidia mamangu, kwa sababu ilikuwa mamangu ni single mother, so I had to kufanya biashara ambayo itanisaidia kupata ile kidogo, na ni because nilitegemea sana skincare kwa sababu nilikuwa na ile passion ya kutaka kuelimisha wasichana wenzangu zaidi, wanawake zangu zaidi, ya kwamba hizi ngozi zetu vile Mungu alivyotuumba, they're just perfect. So nilikuwa nataka sana kuleta hiyo aspect ya, kwa sababu bleaching products ziko kila mahali, na ni kwa vile tunaambiwa weupe ndo uzuri, unaona?
Sana.
Ukiona mtu mweupe mweupe hata mahari yaweza panda. Ukikuwa wewe mchanganya changanya mahari yaweza shuka, unaona? So mimi lengo langu kubwa ni kuleta products moja ziko affordable, unaona? Mwanamke yote anaweza Kununua. Na most importantly ni ya kwamba nataka kila mtu ajikubali na kuwe very comfortable in their skin.
Naam. Si kazi rahisi kuanza biashara hiyo ukiwa skuli, utanieleza zaidi kuhusiana na rasilimali ambazo ulihitaji kuwa nazo, na pia katika kila biashara naamini kwamba kuna hatua ya kwanza unayochukua unarudi nyuma kwa sababu unaona pengine nimekosea. Sasa utatueleza zaidi. Haya, shughuli ambazo unafanya umeamua kuchanganya, maana unavaa kofia chungu nzima. Je, zinakupa nafasi ya kuwa mwanamke baada ya siku kwamba hujisahau, hujipatii shughuli nyingi mpaka ukajituma mpaka ukajisahau kuwa mwanamke ambaye ni kielelezo katika jamii?
Naam.
Naam. Na ni kwa nini unazifanya zote nyingi? Ni kwa sababu ya mapato? Ni kwa sababu ya kuwa unapendelea kufanya majukumu haya ama namna gani?
Hapana, mimi kwanza ni single mother. Niko na mtoto ambaye ana miaka 17 sasa hivi, na ni mama ambaye ni mama mlezi. Na nilikuja pia mimi nikasimamishwa kazi ghafla, sikutarajia. Sasa kusimamishwa kazi ghafla na una mtoto na yuko shule ya upili ni mtihani, na mimi bado ni mdogo. Sasa ikanibidi niingie katika biashara hii. Lakini hii biashara ya kuwa mimi na MC inanipatia pia changamoto kwa sababu ni ya msimu. Sasa hivi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana kwamba nitakaa nitafanyaje mimi? Unanielewa eh? Sasa nimejiongeza tofauti na wale wengine, mimi kama MC, manake namwangalia mteja ananitaka mimi huduma zangu za kwenda kufurahisha na kuchekesha watu wa enjoy. Lakini je, kwa nini nisimpe na mziki? Nikatafuta vyombo vya mziki. Haya, kwa nini simtafutie DJ mzuri? Kwa nini simtafutie cameraman? Ili zile pesa zote akitaka package anaipata yote ikiwa kwangu. Unaona, hiyo nikaweka pembeni. Jamani, Ramadhani yaja, nitafanyaje mimi? Nikashikana na mdada mwenzangu ambaye anaitwa Mwanamanga Babu, ambaye yeye naye pia anapambana kimaisha. Tukashikana tukatengeneza show yaitwa Kijembe, ambayo sasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kazi yetu sisi ni kuweza kubadilisha jamii zile tabia potofu, na ikiwa tunateleza kimaadili tunakwenda visivyo, na pia kukemea tabia ambazo zinabadilisha maadili na dini zetu kijamii kama mwanamke, ili tuweze kuzizungumzia. Kwa hivyo ni show ambayo kwa sasa hivi hatujashikwa mkono, lakini tuna ndoto za kwamba huenda ikachukuliwa nayo ile show ikawa ni nyingine
Ni mambo ambayo yanahitaji gharama, ya rasilimali nyingi.
sana tu. Wallahi.
Tueleze changamoto ziko wapi, na unapobisha hodi kwa mfano katika masoko ya kibiashara yanayotoa mikopo, na ni rahisi kwa mwanamke kufaulu ama unaambiwa hapana, ngoja kwanza, hujapata mashiko na vitu kama hivyo?
Kusema ukweli, kwanza kusimamisha show kama hiyo ya Kijembe, kwanza ni uwe na numbers, kwa sababu biashara iko kwenye mtandao sasa hivi, na hata mimi mwenyewe kama MC soko langu liko kwenye social media. Kwa hivyo ni uwekeze sana kwenye social media, it's all about numbers. Hata tukibisha hodi kwa mtu tukimwambia jamani tuna kijembe chetu hiki twakiuza, anakuuliza ehe, mmefikia watu wangapi? Wanao view, wanao follow, wanao like wangapi? Ehe, wewe mtoto rangi ya pesa, hebu video zako ni ngapi tangu uanze kutangaza, umefikia watu wangapi? Sasa watu wanaangalia numbers, una watu wangapi wanaokufuatilia. Akiona kwamba una namba ambazo zinaridhisha ndipo sasa unapata. Kwa hivyo sio rahisi. Na wengine pia kuna swala la kuvalishwa. Hatuna mavazi ya kupendeza, tunakosa location, vile vile vifaa vya kushuti kile kijembe pia inakuwa ni mtihani, mara kamera imefanyaje, mara sauti hazitoki. Sasa tunakuwa tunachanga sisi wenyewe mfukoni. Kwa hivyo mimi kama Bahati napata mtihani, nitoe huku kwa kuwa MC nikaekeze kule, mwingine naye akakope kule akaekeze kule, lakini tuna imani kwamba tuna uwezo na tunaweza na tutafikia pale iwapo tutashikwa mikono na wanawake wenzetu ambao tayari wameshafaulu katika biashara na katika kimapato na katika uongozi. Watushike mikono na watuonyeshe njia hii mkishika basi mtatoboa, njia hii mkishika mtatoboa.
Sawa. Siwezi kusema kwa kuthibitisha kikamilifu, lakini mara kwa mara utasikia kwamba mwanamke ndio humdhalilisha mwanamke mwenzake. Hebu nikaririe. Na kama umeshawahi kuipitia.
Hilo swali zuri sana. Imenikumbusha sana, nitataja wanawake wawili ambao wame impact maisha yangu yote. Nitataja nyanyangu mzaa mama, alikuwa kipofu, mwanamke yule nimechukua ujasiri kutoka kwake. Kwa sababu hata nimeonikia sijasikia hata kauli moja akisema analaani ama anasema mimi kwa nini Mungu amenipatia upofu. So nimepata ujasiri kutoka kwake nyanyangu na mamangu pia. Mamangu ni single parent. Amelea wanao
Mko wanne.
Wanne, tuko wanne. Na sasa hivi alhamdulillah kila mtu ameweza kujitokeza katika kazi yao tofauti tofauti. So nimelelewa katika mazingira sasa sikuwa na ile ya mwanamke kumkashifu mwenzake. Lakini wakati nilipokuwa naanza kutengeneza keki, kwa sababu mimi sijaenda shule ya kutengeneza keki, wala mamangu hakuwa self-taught, yes, nimekuwa self-taught.
So umejifunza kama
Wala mamangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka mimi katika shule za hizi za university za nini. So nikawa naanza kupika keki bila kutumia oven, kama unajua oven, nikawa natumia mkaa. So napika keki zangu, ikitoka vizuri, ikitoka ina masala, yani ndio hivyo, nikaanza hivyo. So wakati nilikuwa na kila siku nafanya nafanya nafanya, watu wakapenda kazi yangu. So katika zile feedback nazopata kutoka kwa watu tofauti ndio ikaniwezesha mimi kuendelea mbele na mbele na mbele. Sasa hivi nimeweza kushinda tuzo tofauti.
nikakupa ujasiri.
Nimekuwa hapa Citizen mara ya pili sasa hizi.
Naam, naam.
Initially nilikuwa katika Mwanamke Bomba. So sasa hivi mimi watu wanaona keki zangu wanasema si nzuri, lakini tuzo zinajithibitisha wenyewe keki zangu ni nzuri.
Anayesema si nzuri sana ni nani?
Ni wanawake. Ndio nilikuwa nakuja naja huko.
Hapo ndio nataka
Unajua saa ingine sisi wanawake ni wahasidi zetu wanawake, kwa sababu hata kama hauna zuri la kusema, nyamaza basi, usimkashifu mwenzako. Hujui mtu alipitia vipi, hujui shida mtu alipitia mpaka akafika pale alipo. Huwezi tu kuenuka siku hizi ukachukua kwa mtandao, oh, keki zake zina masala, zina chumvi.
Naam, naam.
Mimi kama bora na keki zangu na najiamini na nina ujasiri keki zangu ni nzuri, ndio maana naendelea vile. Mimi maneno ya wanawake hayajengi.
Je, inakuvunja moyo inapotokea hivyo kwamba mtu anakusuta aidha kwa mitandao au anatoa habari mbaya kwa fulani, pengine ameagizia kitu?
Nishaambiwa katika ile social media ya TikTok kwa keki zangu si nzuri, ambapo nimefanya 4 events, na katika hizo 4 events ya last year nimetengeneza keki 1000, kilo 1000. I did a cake festival, na naweza kwambia na uhakika hakuna hata mmoja mpaka sasa hivi ameandika kuwa keki zangu ni mbaya, kwa sababu nimewaonyesha. Mimi nasema keki zangu ni mbaya, njoni kwa event yangu. Nikahakikisha hata dadangu wa Afrolanka alikuja akanisupport, nikahakikisha kila mtu alikula keki 50 na sikupata any feedback from that. Sasa mimi naambia wanawake wenzangu, wanawake kusema ni kawaida, lakini isituvunje moyo, tusikae pale pale tukasema oh, yule anisema anisema. Na baadhi yake mimi nafundisha wanafunzi. Wanafunzi wakikuja kwangu kufundisha upishi wa keki na wanatumia mkono na mwiko, kwa sababu nafundisha ile kama hakuna stima watafanya vipi na ametokea order. So inasema pia TikTok walienda wakasema, oh, Madam Minat anafundisha wanafunzi anawachokesha kwa sababu anatumia mikono. Na katika hiyo hiyo comment nimepata wanafunzi 10 wakajoin, na wale walikuja wakasema, oh, mimi nimeona ile TikTok video ndio maana nimekuja kwako.
Zaidi.
So haya maneno mabaya wanawake kitusema, let's take it positive, tusonge mbele, watasema vile vile binadamu watasema.
Kama anavyosema Minat, yule anayekukashifu siku zote ni yule ambaye hawezi kufanya kile unachofanya.
Kabisa.
Ni kweli?
Kabisa.
100%.
100%.
Wewe umepitia pia swala hilo.
Mimi nimepitia pia swala hili. Mara mafuta, mbona yule ana nywele ndefu, yule ameweka wigi, wewe umeweka sijui nini, yani mafuta yako mbona mimi yananifanya najikuna, mbona hivi na hivi na hivi.
Sana.
Lakini sasa ni kuelimisha mtu. Mtu mimi personally mtu akinijia na complain, naichukua kama sasa nakuelimisha wewe uliokuja na complain yako, nikufundishe wewe, wewe mwenyewe ndo utakwenda utanisambazia habari nzuri kuhusu mimi. Nitafocus na yule aliyokuja na kashifa. Hiyo ndo strategy yangu.
Lakini kwa nini inatokea mara kwa mara kwamba hata katika jamii utakuta mafarakano pia yanatokana tu kwa kuwa kina dada wanawake wenyewe hawaelewani? Nieleze hilo.
Hiyo mimi naweza sema tu ushindani tu. Unaona kama dadangu alivyosema, yeye anatengeneza mafuta ya nywele, mimi natengeneza mafuta ya ngozi. Yaani ya ngozi.
No.
Isiyo nisiyoshirikana naye nikamwambia mimi naweza nichukua product zako nikatengeneza package, nikimpatia huyu mdada naweza muuzia package ya nywele na ya ngozi.
Naye ngozi.
Sina haja kuchukua logo yake nikatoa, itabaki vile vile. Atauza mafuta yale itabaki pale pale Afrolanka na mimi ngozi zangu pale pale. Badala ya hivyo tunafikiria kwa nini tusifanye pamoja? Sana sana tunafikiria za kwa nini mimi nisitengeneze mafuta. Lakini kama vile umesema, yeye amekuwa kwa industry miaka mingi sana. So anajua upishi wake. Sasa mimi badala kumuona kama competition, nafaa kumuona kama a partner. Unaona? Yeye clients wake watakuja kwangu kwa sababu watanunua zangu pia, na mimi clients wangu nikiwaambia na wataenda hivyo.
Unaweza kuwapeleka pale.
So badala ya kujengana tuna fikra ya naweza fanya bora kumshinda.
Kuinua.
Na pale naambiwa saa nyingine unaanza biashara kwa sababu mtu fulani anaanza biashara, itaanguka.
Naam.
Haikuwa rahisi kuanza hiyo biashara, maana ukiwa skuli inahitaji rasilimali. Tueleze ilikuwa vipi safari hiyo ya kuanza kutengeza bidhaa za ngozi?
Nilianza kumweleza hata dadangu leo, nilianza na kuchapa hizo body butters na mkono, mashini ya mkono. Ni kazi mingi sana, for like lisali moja umeshikilia mashini si rahisi. Ukitoka hapo waumwa na mikono. What niko nafanya ile pesa, kwa sababu mimi niko nasoma Nairobi na mimi natokea Mombasa, university niko Nairobi. So ile pesa niko napatiwa kidogo naweka kando. Ile hata kama ni 1000 na nasema 200 itakaa kando, nichange polepole nikingoja kuanzisha biashara. But nilijiambia nikisema naendelea kungoja naweza nisianze. Kwa hivyo bora nianze, hata kama nikutengeneza, nilikuwa natengeneza mafuta tano tano, ngo ya scrubs tano, mafuta mengine ya mwili tano, hata kama iwe kidogo but niwe ziko nje na kila mtu ameanza.
Umeanza.
Na nilipitia changamoto mingi, failure na nini utapitia, but polepole nilipata ndugu yangu alinikopesha, of which si expect just because ni ndugu yangu anipe pesa bure. Kama alinikopesha kanipa 30,000. Sasa ile polepole namlipa yeye, anapata kidogo pale kila mwezi nikimwambia yeye fulani nimepata fulani, yeye namlipa. Lakini ile kidogo anza, kwa sababu ukisema unangoja hadi upate milioni ndio uanze, hiyo milioni unaweza usipate, una laki, anza na hiyo laki yako.
Naam, naam.
Yeah.
Bila shaka ni mazungumzo mazuri tu tunaendelea kuwa nayo hapa tukisherehekea siku ya wanawake duniani. Sherehe zinaandaliwa katika sehemu tofauti, tutakuwa tunajumuika na maripota wetu, lakini kama kina dada hapa wamezungumzia maswala ni mengi na changamoto pia ziko nyingi, na vile vile ufanisi unaendelea kuinukia zaidi. Tutazungumza mengi, manake pia tunataka tuzungumzie kauli ambazo zinatokea mashinani kuhusiana na maswala ya dini, maswala ya kijamii ambayo yanamtelekeza na kumdhalilisha mwanamke. Sasa hivi tunazungumza, bado kuna sehemu ambazo wanawake wasichana bado wanapashwa tohara. Kuna wanawake wasichana ambao wanaozwa wakiwa bado na umri mdogo. Ni maswala ambayo tunataka tuyazungumzie, na pia kwa ujumla tuweze kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii ni ipi. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.